Projekti hii tumeianzisha sana sana kuweza kusaidia watoto wa Tanzania pamoja na bara visiwani Zanzibar. Na lengo letu ni kuweza kuwainua vijana wadogo na familia ambazo ziko duni bado zina ule umaskini, kuweza kuwaleta katika hali ya kuweza kujiweza katika chakula pamoja na elimu. Kwa hiyo tunalenga sana sana elimu kwa wale wazazi ambao wanashindwa kusomesha watoto wao, tunawasaidia. Manake lengo letu kubwa ni kusaidia watoto wa Tanzania waweze kupata elimu, at least ile ya kuweza kuwasaidia wao katika maisha yao. Kampuni yetu inafanya vitu mbalimbali. Cha kwanza, project yetu ambayo tumeanza nayo ni ya kahawa, na tayari tuna ofisi ambayo imeshaanza kazi kama miezi miwili inaenda miezi mitatu, ambayo iko katika jengo la Ngorongoro Arusha lilioko karibu na BOT, roundabout ya kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, na ofisi yetu inaitwa Sana Cafe. Sana Cafe ni naweza kusema ni tunasema ni duka la kahawa ambayo tunauza kahawa ambayo ni kinywaji pamoja na kahawa ile ambayo watu wanaweza kuitumia majumbani. Na pia tunahusika na kutengeneza product ambazo zinahusiana na kahawa ambazo ni organic. Organic sijui naweza nikaiwekaje, ni vitu ambavyo havina chemical yoyote. Tukiangalia tuna vitu ambavyo tunatengeneza kama vile lotion, scrub, lip balm, na pia tunafanya packaging ya kahawa kwa ajili ya watu kununua kutumia majumbani. Lengo letu kuu kama nilivyosema kuanzia mwanzo ni kuweza kusimamia, kuweza kuwasaidia vijana waweze kupata msingi wa maisha, hasa hasa tukidili na zile familia ambazo ni maskini, ili waweze kupata elimu, at least kuwasaidia katika elimu pamoja na mahitaji ya chakula.
Compared to West Africa, to Nigeria, to Ghana, Tanzania is one of the easiest country in Africa to travel to and to deal with people.
Ukilinganisha na nchi za Afrika Magharibi, yaani Nigeria na Ghana, Tanzania ni nchi rahisi zaidi kutembelea, kwani watu wake ni wakarimu, na wanaposema hakuna matata wanamaanisha, na wanaposema usiogope wanamaanisha.
People are calm. When they say Hakuna Matata, they mean it. They really mean it. When they say no worries, they really mean it. And I think that's what they really mean it. When they say no worries, they really mean it.
Na ndicho hicho kilichonivutia hasa kuja Tanzania.
And I think that's what attracted me to Tanzania and to Arusha.
Kwa mazingira ambao waliona wao na kwa lengo la kampuni husika, yani Prince and Pew, kwa sababu ni kusaidia vijana au watoto ambao wako kwenye maisha ambayo sio bora kwa kila mmoja, ni maisha duni. Kwa wanachotaka wao ni kukutoa sehemu moja, hata kama sio kifedha, hata kifikra, ili ufike sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kwa namna hiyo nikajikuta nimebahatika kupata kazi katika kampuni ya Prince and Pew katika mwamvuli wa Sana Cafe. Kwa nilivyokuja mwanzo nilikuwa sifahamu chochote. Kwa hiyo walikuwa wana hao watu wetu ambao walikuwa wanatufundisha kwa wakati huo, wakatuelekeza namna ya kuhudumia, namna ya kuandaa kila kitu kinachohusiana na kahawa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa ile elimu nimebahatika kuipata bure bila kulipia, na wao ndio walikuwa wananilipa mimi muda huo wananifundisha.
Kabla ya sijaja hapa nilikuwa nakabiliana na changamoto nyingi sana, ikiwemo kwamba malazi, mavazi na chakula. Ambapo ni tofauti na sasa hivi kwamba nalala sehemu nzuri na napata chakula kizuri, yaani maisha yangu kweli yamebadilika. Mwanzo ilikuwa ni maisha magumu sana. Nilikuwa naishi kwenye ile hali ya kwamba kuna kupata, unaweza ukapata hata 500 ikakusaidia, 1000 ikakusaidia, lakini tofauti na sasa hivi. Familia yetu ilikuwa familia duni sana, ya chini. Hata hivyo kabla ya hapa nilikuwa nimesoma sana kwa shida, hamna mtu ananifuatilia kama hivi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa maisha yangu kweli yamebadilika sana. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa, kwetu tuko watoto 7 na wa kwanza ameshaolewa. Pia familia, baba yangu mimi ni mkulima, mama ni mkulima. Kwa hiyo ndo kazi yao.